Kupewa mitungi 100, niliwafikiria sana mamalishe walioko kwenye masoko yetu. Wamekuwa wakipambana na mazingira magumu, lakini masoko yetu tunaendelea kuyaboresha. Majiko haya ya gesi tumeshawahi kuyaweka maeneo mbalimbali, wale kwenye shule ya Moshi Technical na ya Mawenzi. Tulipoweka mfumo wa gesi ulionyesha matumizi na gharama inapungua sana kulinganisha na kutumia kuni. Kwa hiyo nikajua hata huku chini tutakapoweza kufikisha haya majiko ya gesi, gharama ile ya kununua kuni itapungua sana kwa kina mama lishe. Kwa hiyo tunaanzia hapo, lakini ukiacha gharama, swala la kuni na moshi limekuwa likidhuru sana afya. Kwa hiyo nikaona pia kina mama lishe tunatakiwa tunusuru afya zao, lakini mwisho kwa kutumia gesi tunatunza mazingira, kwa sababu kuni ni kukata miti na miti ndio inatusababishia tuwe na hali nzuri ya hewa. Kwa hiyo kwa kupambana na hayo mambo matatu, nikaona ni afadhali nianze. Najua Moshi ni kubwa, wahitaji ni wengi, lakini nikianza na hawa mamalishe hapa na baadaye nikasogea kwenye masoko mengine, tutakuwa tumefanya hatua ya kutatua tatizo kubwa ambalo linawakumba la gharama kubwa za kutafuta kuni, lakini la afya zao kuzorota. Kwa hiyo nilipewa mitungi 100 na mimi nikajiongeza, nikaongeza hapo 100. Kwa hiyo leo tutatoa mitungi hapa na niseme tu watu wasije wakafikiri tulichagua. Viongozi wa masoko ndio walipita wakatuletea orodha na majina ya wale kina mama. Hakuna aliyebaguliwa kwa namna yoyote ile, kwa chama, sijui anapoishi wala nini. Ni wakina mama lishe wote wa masoko haya mawili watapata jiko moja moja leo.
Kwa niaba ya mama lishe wa Mbuyuni, tunapenda sana kushukuru mbunge